Maadhimisho ya siku ya wanawake duniani mkoani Simiyu yakifanyika wilayani Busega, ambapo inakuwa fursa kwa mkuu wa mkoa huu Kenani Kihongosi kupenyeza ujumbe kwa wananchi katika kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu.
Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa mamlaka na imesema lazima kuwe na uchaguzi kila baada ya miaka mingapi? Mitano. Ni lazima, ni takwa la kikatiba. Niwaombe wananchi wa Simiyu, chaguzi zinapofika mara nyingi zinaambatana na mambo mengi: uvunjifu wa amani, mauaji, watu kuumizwa, matusi na mambo yanayofanana na hayo. Niwaombe mkoa wetu ukawe kielelezo chema. Samia, Samia, Samia.
Kuhusu nafasi ya mwanamke katika ujenzi wa taifa, anaeleza.
Nitoe wito kwa jamii nzima kutambua kuwa ujenzi wa taifa lolote duniani hauwezekani isipokuwa kwa ushirikiano kati ya mwanamke na mwanaume. Niahimize mashirika yasiyo ya kiserikali na wadau wengine ndani ya mkoa wetu wa Simiyu kuendelea kuweka mazingira mazuri na kuongeza nguvu katika kuwekeza katika kuwezesha wanawake na wasichana.
Mwanamke huyu anaweza, siwezi kumkimbia mwanangu, anapambana, anahakikisha familia inakula, anahakikisha familia inavaa, anahakikisha watoto wanakula na wanakwenda shule. Nani kama mwanamke?
Iko mikakati mbalimbali inayofanywa na serikali katika kuinua kundi la wanawake kiuchumi, ambapo mkoa wa Simiyu hauko nyuma katika utekelezaji wa mikakati hiyo.
Mkoa wa Simiyu umekuwa mstari wa mbele katika kupambana kuwainua wanawake kiuchumi kwa kuwawezesha kifedha kutokana na mikopo ya asilimia 10 inayotokana na mapato ya ndani, takriban kiasi cha shilingi milioni 496,197,336 na senti 38 kwa kipindi cha Julai Februari 24 zimepelekwa kwenye akaunti maalum zitakazokopeshwa kwa vikundi mara baada ya serikali ilipotoa mwongozo ambao wilaya nyingine zimeshatoa na nyingine ziko katika hatua za mwisho kutoa.
Maadhimisho hayo yameenda sambamba na kutoa msaada wa kiutu kwa wagonjwa katika hospitali ya wilaya ya Busega mwaka huu, yakichagizwa na kauli mbiu isemayo wanawake na wasichana 2025 tuimarishe usawa na uwezeshaji.